Kwa jina la kitambulisho naitwa Dr. Emili Lebabu Woiso. Kwa jina la kanisani naitwa Dr. Prosper, Dr. Mafanikio. Na speech niliyosikia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan aliyoitoa wakati wa mkutano wake na sekta binafsi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi ni mtumishi wa Mungu kwa maana ya kuhani, ninasimamia kanisa na pia ni mwekezaji. Mimi ni mfanyabiashara hapa Tanzania na mwekezaji katika sekta binafsi. Ninamtumikia Mungu Baba, namtangaza Mungu, naendesha kanisa kwa kutumia miradi yangu mimi mwenyewe, kwa kujisponsa mwenyewe. Mimi ni missionary hapa Tanzania, namtangaza Mungu maeneo mbalimbali, nimejenga makanisa maeneo mbalimbali, nafanya huduma maeneo mbalimbali kwa kutumia fedha zangu mwenyewe ambazo nazipata kutokana na biashara zangu. Imefikia hata kupata shahada ya uzamivu. Nilitunukiwa digrii ya PhD miaka takriban 10 iliyopita nikiwa na aliyekuwa mwenyekiti wa wafanyabiashara marehemu Reginald Mengi, na picha yangu ni kama mnavyoiona hapa. Mimi naitwa Dr. Leshea, ni mwekezaji kwenye maeneo mbalimbali, naendesha kampuni inaitwa Leshea Investment Company Limited. Mimi ndio mwanzilishi na mwenyekiti wa kampuni hiyo. Sasa katika hotuba yake Mama Samia Suluhu Hassan na wawekezaji, kuna kitu alitamka ambacho kilinigusa sana. Aliongea kuhusu viongozi wa dini. Aliongea kuhusu viongozi wa dini akimaanisha na kuonyesha kwamba anawatambua viongozi wa dini kwamba katika taifa Mungu ni wa muhimu. Mungu ni wa muhimu. Kwa hiyo kwa kutuheshimu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili yake, na namuombea, na nimekuwa nikimwombea, na najua watumishi wenzangu wengi wa dini mbalimbali wamekuwa pia wakimwombea. Kwa kweli tunampongeza Mama Samia Suluhu kwa kuonyesha ana moyo wa Mungu mwenyewe. Katika maongezi yake mengi aliyokuwa anazungumzia, ana hofu ya Mungu ndani yake, anataka kutenda haki, anajua kuna watu wameumizwa, mimi nikiwa mwathirika namba moja.
Kampuni ya Leshea Investment Company Limited inayohusika na nguzo za umeme pamoja na wenzangu wenye viwanda vya nguzo za umeme, tumepata shida kubwa, tumepata shida kubwa sisi wawekezaji katika nguzo za umeme. Rais hayati John Pombe Magufuli ambaye Mungu Baba alimpumzisha, alituaminisha kwamba nguzo za umeme hatutaagiza tena South Africa au nchi nyingine yoyote. Na kweli katika uhai wake alipambana. Waziri wa umeme alituhakikishia mara kwa mara, tumekuwa na kikao naye kwamba ni uhakika tupanue uwekezaji katika kuzalisha nguzo za kutosha, kwa sababu hatutaagiza tena nguzo nje. Lakini juzi tuna dalili kubwa zinazoonyesha kuna wenzetu wamekuja na nguvu kubwa, wanataka kushawishi kwa ujanja mwingi turudi kule kule kwenye kuagiza nguzo tena nje. Mheshimiwa Rais, namshukuru Mungu sana kwa sababu najua kabisa moyo wako ni moyo wa kuwasaidia Watanzania.